Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji wapendwa wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, leo insha Allah biidhnillah tumekuja na kitu kipya, na insha Allah nadhani katika moyo wako unataka kujua ni kitu gani leo insha Allah tutakufikishia. Leo tutazungumzia juu ya swala zima la elimu ya nahwu. Tutajua vile vile ni nani ambaye kwamba kaanzilisha elimu hii ya nahwu, na vile vile ni kwa sababu gani ikaja elimu hii ya nahwu, na ni njia gani ambazo kwamba zimepita mpaka leo hii watu wanatafuta wanafuata sheria na kanuni za elimu ya nahwu. Na huwezi ukajua kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huwezi ukafahamu maneno katika nususi za lugha ya Kiarabu kinyume na kujifunza kitu hichi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, usisahau kusubscribe na vile vile kulike katika chaneli yetu Al Baswaer. Tunakukaribisha sana, insha Allah tutakuwa nawe pamoja katika kipindi kizima cha elimu hii ya nahwu. Aswad Duali. Kwanza wapenzi watazamaji, tumjue ni nani Abu Aswad Duali. Huyu Abu Aswad Duali alikaa pamoja na Imamu Ali bin Abi Talib kukaa na kushauriana katika mwaka wa 69 Alhijiria. Walikaa na kushauriana juu ya swala zima kuanzisha kanuni na sheria ya elimu ya nahwu, na hii ilitokea pale pindi ambapo kwamba walitoka watu nchini mbalimbali kuingia katika dola ya Kiislamu. Baada ya kutanuka dola ya Kiislamu, kuingia watu katika dini ya Uislamu, wale ambao kwamba waliingia katika dini ya Uislamu iliwalazimikia wao wajue lugha ya Kiarabu. Lakini tukijua, wapenzi watazamaji, lugha ya Kiarabu ina kanuni zake. Huwezi ukasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinyume na kilivyoshuka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ikapelekea sasa wale ambao kwamba wana lahaja ambao sio za Kiarabu wanasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na makosa yanatokea. Basi Ali akampa ushauri Abu Aswad Duali kuanzisha kanuni na sheria za lugha ya nahwu. Taarifu ilmi nahwi, tunataka kujua nini maana ya nahwu. Ilmu nahwi wa yusamma aidan ilmu al-i'rab wa huwa ilmun yu'rafu bihi halu awakhir al-kalimi, wa ilmu nahwi yabhathu fi usuli takwini al-jumlati wa qawaid al-i'rab. Wapenzi watazamaji, ilmu ya nahwu vile vile ni elimu ambayo kwamba inahusiana na kujua mwisho wa neno vile vile, na elimu ya nahwu inatafuta asili ya kutengeneza sentensi na kanuni za i'rab. Na ilmu nahwi min ulumi al-lughati al-arabiyya wa yu'addu al-ilmu al-ahammu bainaha ma'rifatuhu daruriyatun ala ahli ash-shari'ati idh ma'khadh al-ahkam ash-shar'iyyati kulliha min al-kitabi was-sunnah. Na elimu ya nahwu vile vile ni elimu ambayo kwamba ni lazima mtu kujifunza, kwa yule mtu ambaye kwamba anataka kujua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anataka kufahamu maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hii inamlazimu yeye kujifundisha elimu ya nahwu. Madhumuni ya elimu ya nahwu. Wa ilmu nahwi wal gharadhu min ilmi nahwi tahsilu malakati yuqtadaru biha ala iradi takwini jumali lmufidati. Na lengo au madhumuni wa kuwekwa elimu ya nahwu basi ni kutengeneza sentensi ambayo kwamba inaleta faida na inampa faida yule msikilizaji ile sentensi. Vile vile usisahau katika chaneli yetu kusubscribe na kulike na kitufe cha kushare, ili vile vile itakapokujia halaka zinazokuja mbele yetu basi iwe ni wa mwanzo wewe kupata. Na alikuwa pamoja nani Mubarak bin Uwais Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.